M23 wametokea wapi? Ama ndio wanashirikiana na Wanyamulenge hawa katika kujikomboa?
Sasa usikie au wa M23 ni watu ambao wamegairi, wameona hiyo serikali ya Tshisekedi. Sisi tumejipata Kongo kama vile na wao pia wamejipata Kongo. Nchi yetu nyinyi ni Wanyarwanda, sisi tumefika mbele yao kwa hiyo nchi, tukifuatilia historia.
Kwa hiyo walitoka, kwa ufupi ni kwamba kule walikotoka walikuja wakisonga polepole na katika kusonga polepole wakakuta jamii tayari inaishi eneo fulani. Hii jamii inaitwa Banyamulenge.
Yes.
Karibu sana mtazamaji popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, dunia kwa ujumla. Tupo hapa ndani ya Habari 254. Niite Michael Were Muhusi katika taratibu za kuweza kufanya mazungumzo na wahusika mbalimbali katika janibu yetu hii, lakini kubwa zaidi kumbuka kusubscribe kwenye Facebook pamoja na Instagram, achia mbali YouTube channel zetu popote ulipo, katika taratibu za kuweza kupata madini zaidi kwa ajili ya kuweza kuelewa yote yanayojiri chini ya jua. Leo hii nina bahati ya kipekee kukutana na ndugu hata hivyo ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutueleza mawili matatu kuhusiana na maisha yake na zaidi ya yote historia ndefu kuhusiana na kitovu cha asili yake pamoja na safari yake hapa nchini Kenya. Karibu sana ndugu, na labda pengine uwape utambulisho kwa ndani ya Habari 254.
Asante ni mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mudeke Plaisir.
Mudeke Brazil.
Mudeke Plaisir.
Jina hili la Mudeke ukiingia magharibi ya Kenya, sehemu za Vihiga, maarufu sana Mudeke, Mudeke, Mudeke.
Hiyo ni jina huko kwetu.
Sasa
Mimi ni Mkongomani. Mimi ni Mkongomani wa kabila la Wanyamulenge. So hiyo ni jina la babu.
Kwa jina la mababu.
Jina la babu.
Okay.
Yaani Guka.
Guka ama kuka.
Guka yule ambaye yule ambaye amezaa babangu.
Guka, kuka, yes, baba. Aha, vizuri sana. Karibu sana.
Yani ilikuwa jina yake.
Karibu sana Mudeke kutoka DRC. Unapotaja Munyamulenge, miaka 90 imesikika sana Banyamulenge, Banyamulenge, Banyamulenge.
Yes.
Banyamulenge ni watu wa aina gani hawa? Maanake mtu atajiuliza Banyamulenge ni watu wa aina gani?
Wanyamulenge ni Wakongomani. Kongo kuna kabila nyingi. Kuna kabila zaidi ya 450. Yaani kati ya hizo makabila ndipo sasa unakuta Wanyamulenge.
Wow, na lazima wanajihusisha na mambo mbalimbali katika kupata riziki, labda pengine shughuli zao za kila siku. Je, ni wakulima, wafanyabiashara, ama hali yao ni aje sasa?
Zamani hali yao ilikuwa ni kulima na kufuga, yani wafugaji. But wakati nchi imeendelea kuendelea, yani kuendelesha nani
Kukua yani.
kukua just. Ndio sasa kukakuwa wale wasomi ni wanaanza sasa kufanya zile mambo zote ambazo na wengine walikuwa wanafanya. Lakini kiasilia walikuwa wanafanya mambo za ufugaji na kulima.
Ya, kwa sababu lazima iwe ni eneo ambalo lina rutuba ya kutosha kwa faida ya kilimo. Maanake unapotaja Kongo, mvua ni kwa wingi, kuna mito, na baadaye jamaa akagundua kwamba kumbe chini ya ardhi kuna utajiri wa kupitiliza mzee, na mpaka leo ndio imeleta matatizo makubwa sana Kongo.
Yeah. Mingi. Yeah, matatizo ipo.
So katika hili unaposema kwamba makabila ni mengi Kongo, maanake unapotaja Kongo, Kongo ni nchi kubwa sana.
Nchi kubwa sana.
Pale Wanyamulenge wanatoka wapi? Kuna Sud Kivu ama North Kivu ama seme kwamba Goma ni eneo pana, kwa maana East Congo. Wapi haswa? Maanake tunajua kuna East, kuna Katanga, kuna Kinshasa na kadhalika.
Wale sasa wanaishi South Kivu.
South Kivu. So ikakuwaje sasa ukajipata Kenya, safari hiyo sasa? Manake kutoka Kongo kuna mataifa kadhaa, lazima upite uje ujipate katika taifa la Kenya.
Asanteni mtangazaji. So kumekuwa vita kali, kumekuwa vita mingi ambazo zimechukua muda mrefu, so ndizo zimesababisha mimi kujipata huko ukimbizini. Ukimbizini.
Hilo neno bila shaka ni jambo ambalo kidogo linatatiza, maanake unapozungumza vita ni vita ambavyo vimedumu kwa muda mrefu. Unapotaja maanake nakumbuka miaka ya 90 hapo unasikia kuna mwanzo vita vya wenyewe kwa wenyewe Rwanda na Burundi, na kisha baada ya muda kidogo tena unasikia imespill, imevuka tena imeingia Kongo. Ni vita visiodumu. Rwanda, Burundi ikatulia, lakini ya Kongo imedumu kwa muda wote. Kwa nini sasa hata hivyo?
Oh, acha niseme vile sisi tumepatana na hizo vita ama tumekumbwa na hizo vita ama vile tunauliwa. Sisi tunaishi kwa hiyo nani, nimekuambia hiyo county ama hiyo tarafa hiyo county just ya South Kivu, but tunaishi kwa tarafa la Fizi. Tarafa la Fizi huko sasa ndipo kunaishi sana sana Wanyamulenge, ingawa kuna wale ambao wanaishi kwa milima mirefu na milima mifupi ni hapo kwa hiyo nani county.
Fizi,
Sasa tukakumbwa na vita, zimeanza kitambo, zimeanza polepole polepole, zikaenda zikikuakua, lakini zikaenda zinabadilisha msemo. Hiyo wakati wameanza kufanya hizo mashambulizi, kulikuwa waasi ambao walikuwa wanaitwa wa Mai Mai.
Mai Mai,
Wameanza wakichukua ng'ombe, wakija hapo kwa malisho hapo kwenye mnajenga tule tuboma tudogo tudogo twa ng'ombe na wafugaji. Unajua wafugaji hawezi lisha ng'ombe hapo vijijini, lazima waende huko milimani, waende kulisha huko. Sasa wakati wako huko ndio sasa wanaporwa mali. Ukiwa kwa ng'ombe zako hapo kwa malisho, mtu kama mimi anakuja na silaha, anasema ale, geuka, rudi kwako, hizi ng'ombe zinakuwa zangu leo.
Yaani unanyang'anywa wazi
Unanyang'anywa wazi. Sasa tunaendelea kuambia serikali ama jeshi watulinde, watupee usalama, kwa sababu hao ni waasi.
usalama wenu sasa.
Wajaribu kutulinda na kutoa hao waasi hapo. So hawakufuatilia. Na
Kwanza unapozungumzia hao wa Mai Mai, unajua hao walikuwa ni wezi wa mifugo kama ambao tunaona hapa West Pokot. Unajua hapa Kenya pia kuna wezi wa mifugo, wakipata unafuga, unachunga ng'ombe ama una mifugo yako, wanakuja wanazikusanya wanakwenda nazo pasi na kuja. Na wanaingia na mpaka na Uganda, kwa maana wale hapo wa Karamojong. So walikuwa ni waasi ama walikuwa ni wezi tu wa mifugo?
siwezi sema kama ni wezi, kwa sababu wezi wanakuja sometime usiku, lakini wao walikuwa wanakuja kiwazi, wanakuja na silaha, wanakuja ni wangapi?
Aha.
Anaweza kuja ni wawili, watatu ama 10, na ni watoto ambao wanajulikana, kwa sababu ni makabila ambazo tulikuwa tunaishi nao.
Kwa hiyo Mai Mai ni kabila haswa.
Maimai si kabila, yani ni kundi, ni kundi ambao wameita wa Maimai, but mnawajua, wana kabila zao, ni kabila ambazo tunaishi nazo, na mnamjua exactly, mnajua huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani, ndiye anaongoza hicho kikundi cha Wamaimai.
Ni kundi. Aha.
Sasa mkikuja kulia kwa serikali ama kwa jeshi, mnaelezea vile imeendeka, wananyamaza, hawashughuliki. Unasikia hivyo? Unamwambia mwenye amechukua mali yangu ama ng'ombe zangu ni mtoto wa fulani, fuatilieni, ujaribu kurudisha hizo nani hizo ng'ombe zangu, lakini anajinyamazia.
Warudishe sasa.
Unasikia? Na hizo ng'ombe zinachukuliwa zinapelekwa kwa masoko ya serikali.
Kwa hiyo ni kama ilikuwa ni biashara Ya watu fulani ama wakuu fulani
Kutumia kutia hizo makundi.
kutumia kundi So ikawaje sasa? Manake lazima mambo kama akitendeka na hamsikizwi, itabidi mchukue sasa hatua. Ni hatua gani ilichukuliwa wakati huo?
Nitakuelezea ndugu yangu. Hiyo vitu imeanza kitambo. Imeanza tangu awali.
Kabla mkoloni ama baada ya mkoloni?
Na mbele ya mkoloni. Na mbele ya mkoloni. Kwa sababu Mnyamulenge yeye umesikia asili yake ilikuwa ni kunini? Mambo ya kufuga.
Kilimo na kufuga.
Kilimo haikukuwa zaidi sana.
Mfugo.
Zaidi mfugo ndiyo ilikuwa kazi yake. Na baadaye wameendelea kulima na project zingine wameanzisha. Lakini sana sana Mnyamulenge, kusikia Mnyamulenge usikie ng'ombe, usikie kufuga. Ni kama Wamasai hao.
Ni kama Masai.
Nikisema hivyo umesikia sana sana kwa sababu nyinyi mnaishi na Wamasai.
Masai na Wasamburu Ya.
Hao hao. Alafu sasa mkija kuelezea jeshi ya kwamba ng'ombe zimepolewa, hawafuatilii. So ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikachukua miaka na miaka. Sasa mwa hii miaka kama 9, yani kuanzia mwaka wa 2017, ndiposa vita zimekuwa kali. Sasa wanakuja ni wengi, wanakuja vijijini kwa sababu ng'ombe huko sasa kwa malisho zilikuwa zimekimbia zinakuja huko vijijini. Sasa wanakuja wanazifuata sasa. Kufika kwa vijiji ni kuchukua ng'ombe, ni kuua watu, ni kuchoma hizo manyumba ili tuhame.
nyumba muhame
Na wao wanasema ati lazima mtoke kwa nchi yetu kwa sababu nyinyi si Wakongomani. Tunajiuliza sisi ni wakina nani? Wao wanatufukuza wakisema ati nyinyi ni Wanyarwanda. Sisi tunajiuliza tuko Wanyarwanda kuanzia lini? Kwa sababu wale ambao wanasema ati mtoke kwa nchi yetu nyinyi ni Wanyarwanda, sisi tumefika mbele yao kwa hiyo nchi tukifuatilia historia.
Kwa hiyo walitoka, kwa ufupi ni kwamba kule walikotoka walikuja wakisonga polepole. Na katika kusonga polepole wakakuta jamii tayari inaishi eneo fulani. Hii jamii inaitwa Banyamulenge.
Yes.
Na ili wazidi kupata eneo kubwa inabidi wawafukuze ndio wachukue maeneo yale kwa lazima. Licha kuwa hii ni ardhi ambayo tayari hawa watu wanaoitwa Banyamulenge ni eneo lao tangu zamani.
Sisi tumejipata Kongo kama vile na wao pia wamejipata Kongo. Kwa sababu
tofauti ni kwamba Banyamulenge walipokuwa Kongo ndio kwenye mipaka yao hawakuzidisha kusonga zaidi. Kwa hiyo hawa wanaokuja ndio wanajaribu kuingia kwenye himaya ya Banyamulenge, ardhi ya mababu zao.
Yes. Kuna wale ambao wamekuja wakatujoin.
Oh yes.
Wakatujoin kwa vijiji vyetu. Hata tukaishi nao. Tukaishi nao hata nao wakaanza kufuga hizo mifugo. Na kuna wengine wamebaki huko nyuma sana. Lakini yaani utofauti wao wanasahau kama wamejipata Kongo kama vile na sisi tumejipata Kongo. Lakini utofauti wanasema ati nyinyi mko na lugha hiyo lugha ambayo inakaribiana na ya Rwanda. Ndio sasa wanasema ati nyinyi ni Wanyarwanda. Na sisi tunajiuliza sisi ni Wanyarwanda tangia lini?
So katika hili unaposema kwamba wamefika kwa wapata na kuanzisha mada, unajua mtu akitafuta vijisababu anatekeleza vijisababu kwa faida zake mwenyewe.
Kwa faida.
So tuseme wamewapata kwenye eneo husika na lugha inakaribia na watu fulani, manake eneo lile labda pengine unajua watu wanafuatana kutegemea na utamaduni wao. Kwa hiyo katika hili wakawa na kijisababu cha kwanza kuchokora jamii ya Banyamulenge ili wawe na sababu kuu ya kutaka kuwatoa kwenye eneo lile.
Hiyo.
Na wakati huo bado hata mipaka haijapasuliwa na mzungu.
Mbele. Unajua sisi tumefika Kongo ama tumekuwa Kongo before mipaka igabuliwe.
Yaani tuko na miaka zaidi ya 400 huko Kongo. Lakini kwa sasa usikize mtangazaji, ati kwa sasa tungali tunauliwa kupitia hiyo nini, hiyo ukabila. Yaani uraia.
So issue kubwa sana pale ni uraia.
Ni uraia.
Lakini sasa kama mipaka imepasuliwa na imewakuta tayari mko pale ndani, mbona serikali ya Kongo isilinde watu wake? Manake ukija mahali kama Kenya na Tanzania, kuna mahali ilipasuliwa ikawa sasa Wamasai wamepasuliwa mara mbili. Kuna wale waliobaki Kenya na kuna wale ambao baadaye ikaitwa Tanzania wakajipata wako sehemu inaitwa Tanzania. Ni sawa na sasa Tanzania waanze kusukuma Wamasai watoke Tanzania warudi Kenya, ama watoke Kenya warudi Tanzania, licha kuwa ile eneo imekuwa ni sehemu yao hata kabla ya mzungu kufika.
Hilo swali ni swali muhimu na mimi ningekuuliza hiyo, lakini sitakuuliza, ningeuliza, nataka niulize hao ambao kwa nini serikali ya Kongo hailinde sisi kama warahia wao ambao wanapaswa kulinda, na wanajua exactly ya kwamba tumekuwa Kongo mbele mipaka igabuliwe, hata mbele Kongo itwe Kongo tulikuwa hapo, hata mbele Zaire ilikuwa inaitwa Zaire, tulikuwa huko.
Zaire wakati wa Mobutu. Na wakati wa Mobutu ilikuwaje?
Wakati wa Mobutu tulikuwa huko, na mbele
Haikuwa na mambo mengi ama hiyo vita bali ilikuwa hapo wakati wa Mobutu?
wakati wa Mobutu wale ambao tunaishi nao ndio walikuwa wanasema sema hito maneno, lakini ilikuwa inajulikana kama sisi ni Wakongomani. Na inajulikana, si ati ni vitu ambavyo tumejifanya. Vile Mobutu amejipata Zaire ama before itwe Kongo, ama tuseme tutumie lugha nani, tutumie neno Kongo, jina la Kongo. Before Kongo itwe Kongo tulikuwa huko kwa hiyo ardhi, sawa. Mpaka leo tuko hapo. Mobutu mwenyewe ametupata huko, na wale ambao wamechukua hiyo kiti ya urais ya urais, wale ambao wamemfuatafuata wote wametupata Kongo. Hata yeye mwenyewe mwenye anashikilia kiti ya urais leo, yeye Felix Tshisekedi ametupata hapo. Na yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa nasikia watu wakitamka maneno ati Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Hapana, yeye wakati ameshikilia kiti cha urais, wakati nafikiri alikuwa huko kama ni Ubelgiji kama ni France, sijui kwenye, yes, akasema ya kwamba no, Wanyamulenge ni Wakongomani.
Brussels, Ubelgiji.
Sawa, na si ati tunakuwa Wakongomani kwa sababu Tshisekedi amesema ya kwamba tuko Wakongomani. Hata baba yake Felix Etienne Tshisekedi ndiye alikuwa baba yake.
Marehemu huyo.
Yeye mwenyewe alifariki akijua kama sisi ni Wakongomani.
Hili si swala la kujaribu kuipigania ama kujipendekeza, manake ni asili yako.
Si kujipendekeza, ni asili yangu.
Ni sawa na hapa Kenya mtu aseme Somali si wa Kenya. Unaona eh? Na unajua kuna Somali Kenya na Somali Somalia.
Yeah.
Ni mipaka ya mzungu ilikata. Lakini wamekuwepo Kenya miaka hata kabla ya mzungu kuja. Wapo Garissa, wengine wapo Moyale, wengine wapo Wajir. Alafu ukivuka upande wa pili ndio unaingia sasa kwa chimbuko, yani wale wengi wao mali walikotokea, kwa maana wale Somali. Unaona? So katika hili huwezi kuwa na uwezo wa kusema kwamba huyu si Mkenya kisa na maana ni Msomali ama na asili ya Somali. Unaona eh? Lakini kubwa zaidi, kuna jamii kubwa zaidi ambayo inaitwa Wasomali ambao katika taifa ambayo inaitwa Somali. Kwa singelitaka wawe Kenya kwa maana kuitwa Somalia, basi hiyo mipaka ingesogezwa zaidi ili wawekwe upande mmoja. Lakini maadamu mzungu alipokuja na kutokana na mapa aliyotoa akaipasua katikati, hawezi wacha ardhi yao warudi Somalia kwa sababu hii ni ardhi yao.
Yes.
Ni sawa na Banyamulenge hawa. Hawezi toka hapo useme kwamba ni wa Rwanda warudi Rwanda. Basi kama wanarudi Rwanda basi warudishwe na ardhi yao yote warudi Rwanda basi. Lakini sasa hawezi rudi Rwanda kwa sababu hiyo ni area yao.
Hiyo ni area yetu.
Kama ni hivyo basi Wakongomani waachilie hiyo ardhi.
Kama wanadai kwamba, kwa sababu huwezi sukuma watu watoke tena waache ardhi yao.
Waende wapi?
Ya, ardhi ni watu na watu ni ardhi.
Ama waende watuonyeshe hiyo ardhi yetu ya Rwanda.
Sasa kwa ufupi najaribu kusema ni serikali yenyewe iamue kunyoosha mambo, kwa sababu hii ni fitna za kisiasa. Na sasa tunaangalia madhara yake katika Eastern Congo. Watu wanaumia, vita vya muda mrefu, watu wanakufa, watu wanapoteza sehemu za viungo vya mwili, watu wanakosa kusoma, unaona, shule watu hawaendi, watu hawalimi, watu ni njaa na magonjwa. Haya ni mambo ambayo umeyapitia mwenyewe.
Mimi nimepitia haya. Si nikuelezee mtangazaji. Wakati sasa wameanza sasa kupanda vijijini, ndiposa sasa wakatupata kwa hizo vijiji zetu. Wameanza kwanza hizo vijiji za kando kando huko mwisho mwisho, wakaenda wakiua watu, wakipora mali, wakiunguza manyumba, wanachoma kabisa, wanamaliza vijijini. Yaani kumechomewa vijiji ana village, niseme village zaidi ya 150. Sikia vijiji, tuseme kama hii Kama hii area yote.
Na hiyo ni watu jue.
Hii ni area moja inachoma inaisha. Area kama hizi zaidi ya 150. Siseme mali, zaidi ya ng'ombe 300,000. Sijue kama nimeeleza
Ya, kwa ufupi ni mifugo.
Mifugo just. Niseme watu ambao mamilioni ambao wamekufa na wanauliwa bila kujua ni nini wanakufa.
Nani hao wanaua watu?
Sasa hao waasi wameanza wakikuja wakiua, wakiungana na FDLR. FDLR sijue kama unawafahamu.
FDLR ni kundi la waasi ama ni mkono mrengo wa serikali?
Ni kundi la waasi ambao Ama wametoka Rwanda, wale ambao wameacha wakifanya genocide huko.
FDLR hao nawajua. Oh, sasa wale walitoroka kule wakaja huku.
Wakapewa nini?
Uhifadhi.
Hifadhi na nani? Na serikali ya Kongo. Sasa wakaishi huko. Sasa ni jeshi.
Wale ni jeshi, Na wana silaha.
Ni jeshi. Sasa wakaungana na hao wa Majimaji. Na kundi zingine, ni kundi nyingi. So wakaungana ndio sasa Hizo zote.
kuna FDD, UNDD, Yes.
Wakakuja sasa wakaanza kuua Mnyamulenge. Mnyamulenge ni Mtusi, aende Rwanda, Mnyamulenge ni nini, si Mkongomani, aende wapi sijue. Wamoja walikuwa wanasema kama watatupeleka Misri. Sijue kama wamegundua kama sisi ni watu wa Misri. Wamoja walikuwa wanasema tuende kwetu Rwanda, tuwapeleke. So wakaanzia hapo. Na hatujue kama exactly sisi ni watu wa Misri. Kitu chenye tunajua sisi ni Wakongomani. So wakauaua, wakakatakata, wakafanya hizo mambo zote. Sasa kwa huyu mwaka wa 2019 ndiposa mimi nikafanyiwa haya mambo.
Ilitokeaje yani?
Ilikuwa Sunday, Jumapili. Saa mchana hivi. Wakati tulikuwa church. Tulikuwa kwa ibada. Saa 6 kamili. Mnenaji akisimama kuhubiri. Tukasikia masasi, mabomu, milio ya masasi hapo kwa nani, kwa manyumba. Sasa kutoka nje tukapata nyumba zimechomewa, mali zimeenda, watu wamekufa, wamekatwakatwa. Ndiposa na mimi nikashikwa. Wao wenyewe wakanishika. Wakanirusha masasi. Wakakata vile wanataka. Mimi nikabaki hapo nime maiti. Sasa wakafanya vyenye watafanya. Wakati sasa wamerudi, wenzetu wakakuja kuangalia maiti zenye zimebaki hapo vijijini. Walipokuta pale kwenye nimelala, wakagusa kwa nani, kwa mwili. Wakapata pumzi zimerudi. Wakanichukua nikapelekwa matibabu hapo Minembwe. Bahati nzuri ilikuwa Jumapili. Jumatatu niko hapo hospitalini. Sasa Jumanne, Tuesday, ndipo nikabahatika kukakuja ndege hii ya nani, Msalaba Mwekundu.
Hii Red Cross.
Red Cross.
Kakuja kuchukua yani wale ambao wameumia, wamejeruhiwa. Na mimi nikachukuliwa hapo, ndege ikatupeleka Goma.
Na huko pia ni sehemu ya vita.
Huko sasa bado hakuja kuwa vita kwa Goma. Unajua hizi vita za Goma zimeanza hapa 2022 23 hivyo.
Wakati M23 wanaingia sasa.
Walikuwa bado hawajaingia. Walikuwa bado hawajaingia Goma. Si wameingia hii last year. Hii 2024. Sasa mimi nimeingia hapo 2029. 2019.
2019.
Yeah, 2019. Hiyo ndege sasa ikanipeleka hapo kwa hizo nani hiyo hospitali yao. Nikatibiwa muda wa miezi miwili, so wakaona ni vigumu, hakuna mabadiliko. So wakasema ndio wakanirifa huku Nairobi kutibiwa, kwa sababu walikuwa wananiharibu sana viungo nyingi. Nilikuwa nimeshutiwa viungo nyingi, yani mkono, shingo, hata kinywa. Nafasi nyingi, nikuelezee nafasi nyingi nilikuwa nimeshutiwa. So ndiposa nimekuja hapa Nairobi. Lakini nikuelezee
Nairobi umeingia mwaka gani? Nairobi umekuja mwaka gani?
2020.
2020. Tukaribia mambo na corona wakati huo.
Hiyo wakati wa corona. Ndio wakati nimeingia hapa nani Nairobi.
Mwenyewe haukujihusisha katika vita vyenyewe, maanake mnapovamiwa mbona utulie? Inabidi pia
Sasa
amelifika mahali ukaamua acha niache tu.
Wakati vita zimekuwa nyingi, watu wakiuliwa, watu wakivamiwa, mali zikiporwa ovyo ovyo, tumelilia serikali, tumelilia jeshi letu la FARDC, hawakufanya kitu, wakajinyamazia. Mimi nakwambia hiyo kijiji yetu ambayo tulikuwa tunaishi hapo Minembwe, kwa kijiji yetu ilikuwa inaitwa Kawera, kulikuwa kambi la jeshi. Jeshi wengi. Tumevamiwa mara kadhaa, tumevamiwa mara nyingi. Tukaenda tukawaambia, kwa nini hamfuatilie hii mambo? Nyinyi ni jeshi la taifa, nyinyi ni jeshi letu, kwa nini hamtulinde? Na tunajua jeshi ndilo linahusika na kulinda
usalama wa wananchi, mali zake.
raia na Wakasema bado hawajapewa ruhusa ya kunini ya kufukuza hao waasi. Ukisikiza hiyo kitu unasikia kuna neno ambalo linasema tumepewa ruhusa kwa sababu tunajua lengo la jeshi kwa raia ni kulinda mali yake, ni kulinda raia na mali yake. Lakini tukagundua ya kwamba jibu ni tumepewa ruhusa ya kulinda kabila zingine, hapana kulinda Mnyamulenge. Kwa sababu tulikuwa na kabila nyingi hapo, kulikuwa kabila nyingi, lakini yule ambaye alikuwa anauliwa, mali ilikuwa inapolewa, nyumba ambayo ilikuwa inachomwa ni ya Mnyamulenge. So tukagundua ya kwamba nyumba ya Mnyamulenge, Mnyamulenge mwenyewe, ng'ombe yake ama kondo yake na mbuzi ndiyo inapasha uliwa, haipashi kulindwa. So tukagundua ya kwamba kulinda ni kulinda mali na raia wengine wa kabila lingine, wasiwemo Wanyamulenge. Sasa tukachukua azimio, vijana wakasema hapana, hii kitu haiwezekani. Wakaanza sasa kutafuta tafuta hiyo nini, hizo vitu za kujikinga,
silaha kwa ajili lazima ujilinde pia,
wajilinde. Wakaanza kujilinda polepole, wakaanza kujilinda. Sasa wakati kitu chenye kitakushangaza bwana mtangazaji, kitu chenye kitakushangaza, wakati wamechukua silaha ili walinde, wajilinde, ili watulinde.
mali zao,
Hiyo sasa ndio wakati serikali na jeshi lao limesimama likasema, we mnaasi na nyinyi mnaunda nini Gundi lenu. Sasa kuliko wafukuze wale ambao wanavamia raia,
Wawasaidie kuwafukuza,
kuliko wasaidie sisi kufukuza wale wanani waasi. Sasa wanarudi. Ikaenda sasa, wenzetu wakachukua azimio wakasema, kwa sababu tumekosa yule wa kutulinda, tutajilinda.
So katika hili ni kujitahidi kujilinda kutokana na uvamizi ambao unatekelezwa. Manake jeshi iliamua kunyamaza, na kwa muda mrefu vijana ama jamii ikaona hakuna haja kuendelea kufa licha kuwa tuna uwezo pia vile vile wa kuweza kujizuia. Lakini badala yake sasa jeshi ikaamua tena kwanza kuwavamia. Ina maana ilikuwa ni mpango wa watu serikalini,
Ni mpango, kwa sababu sikilizeni, wakati hizo vita zimeanza za kuua na kupola mali ya Mnyamulenge, nchi ilikuwa kimya, radio zilikuwa kimya, television zilikuwa kimya. Wakati Mnyamulenge ameona basi anafika mwisho, kijana Mnyamulenge akasimama akasema, hapana, haiwezekani, inatosha, acha tujipiganie. Wakati amesema nijipiganie, ndio wakati television, ndio wakati radio, ndio wakati serikali na jeshi imesimama wakatangaza ya kwamba Mnyamulenge amekuwa muasi. Wakati Maimai alikuwa amefanya hizo vitendo pamoja na hizo magroups zote wakishirikiana kuua Mnyamulenge, hakuna television ambayo imesema, hakuna radio ambayo imeongea, hakuna yani kitu ambacho hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika.
chombo cha mawasiliano.
Lakini wakati Mnyamulenge amesema hatuwezi isha hivyo, acha na sisi tujipiganie.
Na sasa inakuwaje? Nini haswa makosa ya Mnyamulenge? Kosa lake kubwa sana pale Kongo ni nini? Manake amekwepa Mobutu Sese Seko, ule wazimu Mobutu, ule dikteta aliua mpaka First Prime Minister wa Kongo Patrice Lumumba. Akaingia Laurent Kabila, alitokea msituni huko Uganda tu huko, papa papa, akaingia mpaka Kinshasa. Baada ya muda pia jamaa akamuua. Akaja mwanawe kwa maana Joseph Kabila Desire, nasikia kutoka hapa Kenya na zuka zuka, tunatafuta wa Kongo ni mhalifu.
Joseph Kabila. Sijui.
Ni mhalifu kule Kongo, ameshtakiwa ni mhalifu tena mahakama ya jeshi. Hiyo ni mhalifu mkubwa. Amerithi kiti cha baba yake, akatawala tena akajiongezea, alitawala for almost 17 years.
Almost 18.
18 years.
All 17 years.
Vita bado vipo hapo tu. Ama alikuwa anaitazama na amenyamaza, hakuisawazisha. Hiyo problem hakuisawazisha.
Lakini hiyo wakati yote kuanzia wakati wa Mobutu, Mnyamulenge alikuwa anauliwa just, lakini hakuwa anauliwa hadharani.
Aha.
Yaani sijue kama serikali ilikuwa ina support hiyo mauaji, lakini kwa sasa sisi tunaongea vyenye tunaona sasa. Kwa sasa leo ndio Mnyamulenge anauliwa kihadharani na serikali.
Kwa hiyo sasa unajua hakuna haja ya kuficha. Rais Felix Tshisekedi anaua Wanyamulenge.
Sana.
Yaani ndio ujumbe ambao unawekwa wazi kwamba
Kwa sababu wakati wa kiti chake kushikilia kiti cha urais, ndio wakati Mnyamulenge ametolewa vijijini vyote. Kwa sasa nikwambie, Mnyamulenge anabaki kwa kijiji kimoja ambacho kinaitwa Minembwe. Fasi zote ambazo zinazunguka Minembwe na pengine zimebomolewa, mali zimeenda, watu wameuliwa. Kwa kiti chake ndipo wakati tumeona genocide kamili. Nitakuelezea. Ndipo wakati tumeona watu wanapigwa Hizo manani ma drones, bombs and drones ziko juu.
Mabomu.
Kwa sasa nakuambia tuko na wamama ambao wamefanya nini? Wamerushiwa mabomu na drones. Ziko juu hata na saa hii tukiongea, saa hii tukiwa studio, tuko bomu zinashuka. Hata naweza kuonyesha hata picha za wamama ambao wamerushwa nini, wameshutiwa na drones.
Mnawasiliana watu kule mpaka leo? Je, kuna watu marafiki, ndugu jamaa ambao bado mnawasiliana na wao ama jamii ilitawanyika hivyo hivyo?
Nitakuelezea. Watoto wanauliwa na jeshi la taifa wakiungana na hao wa Mai Mai. Sasa nikirudi nyuma, wakati wameamua kufanya hizo vitendo za kuua Wanyamulenge hadharani, wamebadilisha hiyo jina ya Wamaimai, wakabatiza jina ingine ambayo inaitwa Wazalendo.
Aha, wale wazalendo walikuwa wanaitwa Wamaimai.
Wamaimai.
Oh, ndio walibadilisha jina wakaitwa jina wazalendo, wanasaidia jeshi kupigana.
Wakaitwa Wazalendo. Na mwenye amewabatiza hiyo jina ni mwenyewe
Tshisekedi.
Tshisekedi. Unasikia? Makanisa. Na unasikia kwa sheria, ukisikia kanisa imepigwa bomb, kwa soko bomb, kwa shule bomb, yani pale watu wengi wanakutania bomb. Hata juzi radio ambayo ilikuwa inafanya hapo ya rahia tu, ya warahia, inaitwa Tuungane Minembwe. Drones imeibomoa. Drone imeibomoa.
Yaani anatekeleza mambo kama Marekani dhidi ya Iran.
Unasikia genocide hapo? Yeye anafanya hiyo. Yaani anataka ifanye amalize Minembwe na Wanyamulenge wote.
Hawa M23 wametokea wapi? Ama ndio wanashirikiana na Wanyamulenge hawa katika kujikomboa?
Sasa usikie au wa M23 ni watu ambao wamegairi, wameona hiyo serikali ya Tshisekedi haifanye mambo kama ilivyo, kwa sababu imechukua muda mrefu. Na si huko kwetu tu nani South Kivu, na huko North Kivu, na huko kuna hizo vita, kwa sababu nao walikuwa na watu ambao wanaongea Kinyarwanda. Kulikuwa watu ambao wanaitwanga Wanyamasisi na wengine Waruchuru. Na Rutshuru wanaongea nao Kinyarwanda.
Walichuru ya
So huko sasa nako kumekuwa vita, wakivamiwa juu ya hiyo lugha. Yaani wakiona sura wanasema wewe ni Mnyarwanda. Yaani ubaguzi hiyo ukabila.
Aha, ukabila, ubaguzi wa kikabila huo.
Sasa hiyo serikali kaenda ikisapoti hizo manani hizo makundi ambazo zinashikilia za waasi ili waendelee kuvamia waraia hivyo, kwa sababu ya hiyo nini, ya hiyo sura na lugha, kutamka hiyo lugha ya Kinyarwanda.
Za waasi. Kwa hiyo asili ya M23 ni kina nani? Ndio imetokea kwa Wanyamulenge ama?
Nao pia wameanza wakijipigania. Ukisikia M23 nao wameanza wakijipigania kama vile tunajipigania huko kwetu.
Kwa hiyo M23 sio Wanyamulenge.
Sio Wanyamulenge.
Kwa hiyo ni makundi tu ambayo yamejitokeza sehemu mbalimbali.
Nao wameanza kama hiyo kundi yetu ya sisi tunaitanga Twirwaneho.
Aha.
Nao wameanza wakijipigania. Ukisikia Twirwaneho, yani kwa Kiswahili ni kujipigania.
Wa kujipigania, kujilinda.
Kwa sababu tumekosa yule ambaye anaweza tulinda na kutupigania. Wakaunga pamoja wakasema tujipiganie.
Aha.
Si ati ni groups, haina group.
Na sasa silaha hizi zinatoka wapi huko mashinani?
Nini?
Silaha hizi ama kwa mikono ya waasi.
Silaha za waasi.
Zinatoka wapi? Nani anawaletea?
Si wako na support serikali ya Kongo ndio inawasupport. Ndio inawapea. Unasikia imewabatiza jina ikawaachilia tu hapo. Imewapea silaha, imewapea vifaa yote hadi wakachanganya na serikali na jeshi lake. Kwa sasa uweze jua mzalendo ni huyu, haweze jua FARDC yani jeshi la taifa ni hili, hawezi jua FDLR ni hii. Wote wameungana pamoja na nchi zingine ambazo zimekuja zikaunda pamoja, zikajiunda pamoja. Yani anaenda analeta wa nani hawa wa les mercenaires, yani wa Jeshi la wazungu.
Aha. Mercenaries.
Wagner just.
Wagner wale kutoka kama Russia.
Yeye anawatoa kwa nchi tofauti hao wote.
Romania. Niliona wakati fulani wakishikwa wakifukuzwa na M23, na huyu msemaji wa jeshi la M23 aliuawa majuzi. Alikuwepo wakati huo akijaribu kuwaonya. Ngoma, alikuwa anaitwa Ngoma, Willy Ngoma.
Anaitwa Willy Ngoma.
Sasa Rwanda wanaingilia wapi katika vita hivi? Maanake kila wakati vita ikitokea Kagame anatajwa, vita ikitokezea Kagame anatajwa. Rwanda wanatokezea wapi katika vita hizi?
Sijue kwenye anatoka, kwa sababu angekuwa hatungeuliwa hivyo. Kwanza nashindwa kwa nini Kwa nini hakuje kutulinda?
Anaingizwa kwa mambo.
Kwa sababu tumekosa yule ambaye anaweza tulinda.
No, lakini inasemekana kwamba jeshi lake lipo Kongo, inasaidia katika kutekeleza maangamizi na kufyonza madini katika taifa la kigeni.
Halipo kwetu.
Iko sehemu tofauti.
Mimi nasema yale ambayo nimeona. Sijaliona kwetu. Na lingekuwa kwetu hatungeuliwa kiholela. Kwa sababu tumekosa yule, tumekosa nchi ambayo inaweza tusikiza. Tumekosa president hata mmoja ambaye anaweza tusikiza. Nashangaa vile wanasema ati Kagame ako wapi? Hatujamuona. Na tungemuona najua labda naye ako na nguvu kama mingi ama kidogo ile ambaye angetusupport, hatungeuliwa hivyo. Hiyo ni mambo yao ya nani ya kisiasa, lakini hatujamupata huko kwetu.
Siasa.
Na tungempata hatungeuliwa hivyo.
Kubwa zaidi lazima serikali ya taifa husika ilinde raia wake. Na iwapo kwa vyote vile kuna jeshi kutoka nje inaingia katika mipaka tofauti, hasa hapo hiyo ni makosa, ni kazi ya jeshi la taifa kuja sasa kufanya nini? Kuzuia kutoingia. Sasa katika hili mwisho wake ni upi? Manake ni eneo lenyu lile ambapo kuna madini ama madini kwa mbali kidogo, na manake na vita kubwa zaidi pia inasemekana kutokana na madini.
Madini ndiyo iko.
Hapo hapo kwenu hapo.
Kwetu madini iko.
Na ndio sababu vita lazima ichache hapo.
Sijasema ndio sababu. Na kama ni sababu na inaweza kuwa sababu, lakini sababu ya madini hatujakalia madini ili wasitoe. Wale wenye wanataka madini wakuje wachukue kama ipo. Lakini haiwezi kuwa sababu, kwa sababu ingekuwa sababu ni kama tumewazuia kuchimba hiyo madini ama kutoa hiyo madini. Hakuna mwenye tumenyima, tunaweza kataa kutoa nani hiyo madini kama wakina nani, kwa sababu serikali yenyewe na jeshi lipo hapo, na hakuna siku moja ambayo wamesema ati tuchukue mali ama madini ati tuwakatilie.
Linaamua
Tunaweza wakatalia aje? Ni vile tu, acha nikwambie mtangazaji, ni vile damu ya Mnyamulenge imekuwa capital kwa nchi yetu na nchi za kigeni, kwa sababu wale ambao wanataka kuchukua mali wanataka kuko kuwe vita, wakuje kama wenye wanakuja kunini kwa hizo vurugu, ndio sasa wana nini, wanafaidika.
watoto.
Sasa hawezi faidika bila damu ya Mnyamulenge. Yaani Mnyamulenge ni kama si kiumbe cha kuishi ulimwenguni, ni kiumbe cha kuuliwa ili wale ambao watatajirika watajirike kupitia damu ya Mnyamulenge.
Lakini tumeona
Kidogo nikuelezee mtangazaji.
ndio.
Unajua Mnyamulenge akiuliwa huko huko, kama anauliwa na mwasi, anaonyesha evidence kama ameua Mnyamulenge. Kama anauliwa na jeshi la taifa, anaonyesha picha kama ameua Mnyamulenge. Kama anafanya ana rape, hiyo kwa nchi yetu ni zawadi. Wanamzawadi, wanampromote kwa sababu ameua Mnyamulenge. Na hiyo nakuelezea ni mambo si ya kuchukua chukua, ni mambo ambayo tumejionea. Mtu anakuja ni yule ambaye anajulikana ni kiongozi. Anafanya vitendo kama hizo za mauaji, anafanya vitendo za kurepu, na mnamshtaki, mnamsema kwa serikali, mnafikiri ati watamwadhibu, lakini Nyuma ya muda fulani mnapata amepromotiwa, amepewa cheo kingine kwa sababu ako na nini? Ameua Mnyamulenge.
Wanyamulenge hawapo serikalini?
Wako wengi. Lakini ujue sisi ni minority.
No, nasema kabila la Wanyamulenge hawapo serikalini?
Wapo serikalini. Kuna majeshi, kuna jeshi. Kuna nani, kuna mabunge. Yani wako wengi. Lakini juu ya hiyo kitu ya ukabila na hiyo uchache kwa nchi yetu, yani wanajua kama hakuna kile ambacho tunaweza fanya. Na wenye wako serikalini ambao wamejaribu kuongea ongea juu ya hiyo vita na hiyo kuuliwa chenye yani kiholela, hawasikizwi. Hawasikizwi.
Wanapuuzwa.
Na ukiendelea kuongea unapelekwa jela.
Hili jambo ambalo bila shaka dunia lazima iangalie kwa jicho la tatu.
Wengi ambao wako jela kwa sababu Wamefungwa kwa sababu wameongea juu ya Mnyamulenge.
wamefungwa. Lakini kuna majeshi ya MONUSCO imekuwepo huko, Umoja wa Mataifa, tumeona majeshi kutoka Afrika Mashariki wamekwenda kufanya nini Kongo miaka yote?
Tumemaliza miaka 7 yote wakiwa hapa. I think wamemaliza miaka 2 wakitoka huko Minembwe. Tumemaliza miaka 7 yote tukiwa hapo nao hapo Minembwe. Walikuwa na kambi kubwa hapo. Tulikuwa tukiuliwa bila kufanya hata kitu kimoja. Wakati Mnyamulenge amechukua silaha ajipiganie, MONUSCO ikasapoti hao waasi. Haikufanya hata kitu kimoja.
Hii ni jambo ambalo
So, unajua nao wamekuja kwa lengo lao, hawakukuja kwa lengo la kulinda raia. Wamekuja kwa lengo lao la kuchukua hiyo madini.
Kwa hiyo tatizo jingine ni kwamba kuna madini.
Yes, kuna madini. Lakini madini haimaanishi ukipenda madini ama ukitaka kutajirika upitie kwa damu na tumbo na vichwa za Wanyamulenge, kwa sababu Mnyamulenge kwa tumbo hamuna madini, kwa vichwa hamuna madini. Mkono yangu haina madini.
Kwa sasa katika hili Tshisekedi ameambia Marekani, njooni mchukue maeneo yale kwa ajili ya kuchota madini kwa miaka 99. Inaenda kuathiri mpaka kule mlipo. Unachukuliaje taarifa hizi?
Hiyo tumezoea. Wamefanya vitendo.
Sasa ni Marekani sasa inakuja, na kuja kwake lazima makundi yote ambayo yamebeba silaha iondoke maeneo yale.
Unajua Marekani imeingia kwa hiyo, na wengine wako kwa zingine nini area. Yaani na nchi zingine
katika mikoa tofauti tofauti.
Hey.
Katanga
wako. Kuna nchi nyingi.
Kwa hiyo kwa ufupi, Kongo inamegwa na mataifa ya magharibi, kila mmoja anachukua sehemu yake kwa faida binafsi. So huoni kwamba ujio wa Marekani kuna faida kidogo? Maanake sasa vita na mauaji itapungua, na labda pengine maeneo yale mpate mbinu za kujijenga sasa na tuweze kupata utulivu.
Ndugu mtangazaji, sisi tunakosa cha kuongea. Ila tu tunajua Mungu atatutetea, kwa sababu nchi tunaendelea kulia na tunaendelea kusisitiza na tunaendelea kubisha milango kwa nchi tofauti na Umoja wa Mataifa, ili wajue kisa, ili wajue ni nini wanaweza fanya ili Mnyamulenge aishi, kama wanaamini kama Mnyamulenge ni kiumbe. Labda kama wamegundua kama Mnyamulenge ni mnyama, watujulishe tujue kama sisi ni mnyama wa kuuliwa. Lakini kama sisi ni viumbe, bado wanapashwa kuishi kama viumbe wengine, ama tu tumeumbwa na Mungu, watupee amani, watutetee. Umoja wa Mataifa najua wanajua yote, kila kitu ambacho kinafanyiwa. Hata leo tuna wamama ambao wameuliwa, wamekatwa matiti. Eske kwa hizo madini, kwa hizo matiti zao kulikuwa madini kweli? Kwa nini Mnyamulenge auliwe?
Hiyo ni torture hiyo.
Hiyo ni genocide.
Genocide.
Kwa nani? Kwa shule, watoto wako shule, bomu zinalipuka juu ya nini, watoto wanauliwa, watu wako kanisani wanauliwa, wanaingiliwa, wanakatakatwa, na hizo vitu zinajulikana. Kwa nini Umoja wa Mataifa haifuatilii?
Zinafanywa na Jeshi la taifa
zinafanywa na mbele zilikuwa zinafanywa na hao waasi, lakini wakijificha. Kwa nini? Yani zilikuwa zinafanywa na jeshi la taifa, lakini wakitumia hao waasi. Sasa kwa hii miaka ndio sasa wameonekana kama ndio wenyewe Na jeshi yenyewe ndio inafanya hizo, kwa sababu wale waasi hawakukuwa na drones, hawakukuwa na hizi silaha nzito nzito.
na jeshi yenyewe.
Yani walikuwa wanawasapoti hizi silaha ndogo, wanawasapoti yani nani hizi malisasi, yani hizi vifaa ndogo ndogo. Lakini kwa sasa wamewapea hizo silaha, hata wanawalipa kila yeyote, kila mzalendo, kila jeshi analipwa dola 300, dola 325. Unasikiza mtangazaji? Kila mzalendo, kila jeshi. Na hizo pesa wamezawadiwa kwa sababu wanaendelea kufanya kazi mzuri. Na hiyo kazi mzuri ambayo wanazawadiwa ni kazi ya kuua Mnyamulenge.
M23 inahusisha kina nani?
M23 nao wanajipigania.
Kwa hiyo sio Wanyamulenge hao M23.
Kwa sasa tuko wamoja kwa sababu kile ambacho wanakufia ndicho na sisi tunapitia.
wanapitia, Kwa hiyo mmeungana pamoja na M23 kutetea maslahi yenu binafsi.
Kwa nini tusiungane? Kwa sababu wanajitetea kwao na sisi tunajitetea kule.
Na hii ndio kundi ambalo wengi wanasema kwamba inaungwa mkono na Kagame.
Sijui.
Kwa sababu anasema mwenyewe pia amekataa kwamba hahusiki.
Si mimi nimekuelezea.
Kwa hiyo mtazamo wako ni upi, labda pengine ujumbe wako kwa serikali ya Kongo?
Nimekuelezea.
Kwa sababu naona uko na kizungu tunasema passionate about your country, yani unaipenda taifa lako Ujumbe wako kwa rais, najua ataipata hii moja kwa moja, anaipata hata Kagame anaipata, hata Ruto hapa State House anaiona tu, hata Samia anaiona.
sana.
Ujumbe wako sasa rasmi kwa Rais Felix Tshisekedi ili kupatikane kwa amani mashariki mwa Kongo na watu wasipoteze maisha. Maanake mtu mmoja kufa kwa sababu ya ukabila, Yaani mtu mmoja tu kupoteza maisha ni hasara kubwa sana chini ya jua. Sasa inakuwa ni watu wengi, watoto, wanawake, mvua inanyesha, wanaingia kwenye vichaka, kwenye mahema zile, chakula, matibabu inakuwa ni shida. Ujumbe wako kubwa sana kwa rais akiwa pale Kinshasa, Tshisekedi, manake amefanya wengi wametoroka mataifa yao, wanaishi nje ya mipaka yao. Ujumbe wako haswa kwa rais?
Ujumbe wangu ni huyu. Kama kwa leo kuna Mnyamulenge amechukua silaha ili ajipiganie, ni kwa sababu amekosa yule ambaye anaweza kumpigania. Ni kwa sababu ya udhaifu wa serikali kulinda mali na raia, kulinda raia wote kama raia wa nchi ambaye anaongoza. Na si kusema ati alikuwa na udhaifu, kwa sababu Kongo ina jeshi, ina mali, ina vitu vyote. Lakini Mnyamulenge kwa nini abaguliwe kwa nchi kama mnyama? Ndiposa anapewa majina mengine ati ni mfulani, ni mfulani, ndipo sasa wanambatiza hiyo jina ya Mnyarwanda ili wapitie kwa hiyo jina wafanye kitendo ambacho wanataka.
Na hata akiwa Mrwanda haimaanishi kwamba lazima uawe. Kwa nini wamuua?
Kwa nini wamuue? Si hapa Kenya.
Yeah.
Kuna kabila gani? Kuna kabila nyingi. Najua kuna kabila nyingi za Kenya, Kenyans, na kuna kabila zingine ambazo zinafanya si wako na amani hapa.
Kuna Sudan wako hapa, kuna Ethiopia wako hapa, kuna Kongo, kuna Rwanda.
Watu wote Hatujaona mtu akiuliwa kwa sababu ni mtu fulani.
wako hapa Kenya.
Anaweza uliwa kama vile mtu anaweza uliwa tu kwa nani,
Ugaidi.
Hiyo bandia. Ugaidi hivyo. Lakini hawezi uliwa kwa sababu ni mtu fulani wametoka kwa nchi fulani. Hata awe Mnyarwanda aishi huku Kongo, Ni binadamu.
ni binadamu.
Kama amefanya kosa ahadhibiwe. Kama hana kosa aishi, afanye kazi, shughuli zake kama ilivyo. So kile ambacho naweza peana kama ujumbe kwa rais wetu Felix Tshisekedi, aende amalize hiyo mambo ya ukabila kwa nchi yake, kwa sababu tumeishi kwa nchi tofauti. Kenya, Mkenya ni Mkenya. Burundi, ingawa kuna kabila tofauti. Burundi, Murundi ni Murundi. Rwanda, Mrwanda ni Mrwanda. Kenya, nani Uganda, wote ni wa Uganda. Na Tanzania ni hivyo. Kwa nini Kongo kuwe Mnyamulenge, kuwe Mshi, kuwe Mnande, kuwe Yila, kuwe Holo, kuwe nani? Hizo vitu aende azimalize, na jeshi lake lifanye kazi yake kulinda mali na kulinda raia na mali yao. Waache mambo ya matengano, waache mambo ya ukabila, eh? Waache mambo ya ubaguzi. Watu wote waishi pamoja, na achukue azimio ya kutoa hizo nani marebels zote. Ache kusapoti marebels, kwa sababu kwa leo amewasapoti na sijue kama ataiweza, kwa sababu amesapoti hao vijana wote.
Na unaweza kuja atakamuua vile waliua, walimuua nani, Laurent Kabila.
Why? Kwa nini wasimuue? Na amewazawadi
Kwa sababu muasi ni kama jini, ukifuga jini mwisho itakuja itakuitisha damu bana.
Exactly.
Kwa waasi sasa wa M23, ujumbe wako kwao?
M23 ni watu wamechukua azimio la kujipigania. Wakipata wale ambao yule ambaye atawapigania. Hawana lengo la kuharibu nchi, hawana lengo la kubomoa nchi, hawana lengo la kuua. Ni kwa sababu wamekosa yule ambaye, yani kuna maongezi ambao wameongea na serikali na inayajua, lakini haitaki kuweka hizo nini hizo Kuheshimu mikataba.
kuheshimu mkataba.
So waongee, wamalize maneno, watu waishi kwa amani, kwa sababu M23 ni Wakongomani. Unasikia?
M23 ni Wakongomani.
Ni Wakongomani.
Wanapigana ndani ya taifa lao dhidi ya serikali yao. Vipi sasa kwa makundi haya ambayo kidogo yanapata support kutoka mataifa nje?
Makundi kama gani?
Maanake kuzungumzia M23 kuna mengine pale nyingi nyingi tu ambazo unapata wanaleta mpaka mercenaries wanakuja wanawasaidia kwa ajili ya kuweza kuokota madini.
Unajua huko Kongo kulikuwa magundi nyingi. Na hizo magundi ambazo ziko kwa zaidi ya 100.
Makundi zaidi ya 100.
Zaidi ya 100. Lakini kwa leo gundi ambalo linasemewa yani limekuwa kama limeasi ni M23. Na hao wenzetu wa Twirwaneho. Unasikia? Wao ndio wanasemwa, wao ndio wanaongelelewa kwa television. Wengine wote wamesapotiwa na zilikuwa magundi ambazo waasi ambao walikuwa wanajulikana. Lakini for now wamesapotiwa na jeshi la nini?
Serikali.
La taifa. Ili na serikali. Ili wafanye nini? Wasaidiane kuua Mnyamulenge na kupigana na M23. Unasikia?
M23 makao yao ni Goma,
wako Goma, wako Bukavu,
Bukavu.
Yani
Eastern Congo yote hiyo.
Wako Eastern. Lakini kwa leo tumeungana nao kwa sababu wao ndio wanatafuta vile wanaweza tu Wanaweza tafuta suluhisho ili wakongomani wote waishi kwa amani.
suluhisho.
Yaani watatue hiyo mambo, wamalize hiyo mambo ya ukabila na ubaguzi.
Kwa Hali kama hii wanaonekana kuwa na nguvu kubwa sana M23. Huoni kama hiyo nchi huenda pengine ikapasuka kukawa na nchi nyingine mpya ambayo imetoka ndani ya Kongo?
Sijua kama wana lengo la kupasua, lakini namaanisha kama hawana lengo la kupasua. Hiyo nguvu ambayo unasema wako nayo, kama wako nayo, si nguvu ya vifaa ambazo wako nazo na si nguvu ya wanajeshi wengi ambao wako nao, ni nguvu ya ukweli.